Ah, Frank. Ah, sasa safi, niambie vipi wewe huko? Sasa huku poa, tunapigika tuna kilimo ndugu yangu. Ah, hapa si tuna nani mzee, tunatifua, tunataka tulikuwa tumepanda vitunguu, tunataka tunani tuweke nyanya sasa hivi. Eh, ndio bro. Ndio kaka. Ah, nije mjini. Eh. Basi haina tatizo kama kuna kazi imepatikana huko, mimi hata kesho nakuja kaka. Kweli. Ah, hata hivyo yani itakuwa vizuri maana da nimechoka na mikazi ya huku bwana, si unaelewa? Yaani hela hamna. Lakini hivi nauli ni waga shilingi ngapi? Ah, sasa nilikuwa na nimepeleza sijui inakuwaje. Kama 5,000 hivi. Ah, kwa nikiwa niko stand utatuma. Sawa, haina shida kaka. Sasa nashukuru Mwajuma amekumisi bwana, alini nani juzi hapo. Nikutana naye. Ah, haina shida. Ah, nashukuru. Njoo.
Naam.
Na anko kasi.
Sasa muda wote ulikuwa unaongea nini? Alafu umekuja umefurahia nini tatizo?
Hamna, Frank alinipigia bwana. Ila wewe sijali, tukifika nyumbani nitakueleza zaidi.
Lakini wewe unakuwa mvivu bwana. Mara kwa mara unaongea na haina shida.
Ah, tuhamie huku sasa tumalizie.
Huko eh?
Eh.
Basi haina shida.
Au nikuachie mimi niende nyumbani ka nani?
We bwana, we kaza buti bwana. Basi haina shida bwana. Manake wewe unakuwa mvivu.
Mjomba.
Naam.
Kama unavyojua hali hapa nyumbani sio nzuri kwa sasa na mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli yani. Kwa hiyo kama unakumbuka kuna simu nilipigiwa katika shambani, ni Frank alinipigia simu kwamba kuna kibarua kimepatikana kule mjini na kesho natakiwa mimi niende.
Lakini kumbuka kwamba hapa unaondoka mamako hayupo. Na isitoshe huyu mdogo wako atabaki na nani? Na nani atamhudumia? Sawa, umepata kazi. Je, itakaaje kama utamwacha mama yenu hayupo, mtu mzima?
Sasa huyu si mtu mzima.
Unaondoka hapa, unaiacha familia iliyoachwa hapa. Unategemea kitu gani wewe? Mimi najua wewe unasumbuliwa na uvivu. Sihitaji kusikia habari hiyo. Nikiomba unielewe, mimi ni mjombako, sio kama mimi ni mjombako kabisa. Toka nitoke na mamako. Sasa kwa maombi hayo mimi siwezi kukubaliana na hilo, kwa sababu najua utakapoondoka hapo umeacha pengo hapa nyumbani. Sijui kama unanielewa ninachokiongea. Na isitoshe kule unakokwenda ni mgeni, wewe unadanganywa tu. Mambo ya kudanganywa tu ukakimbilia mjini na kaje. Nimeshasema sitaki. Kama utaondoka kwa ridhaa yako uondoke.
Sasa
Hivi ngoja kwanza nikuulize kitu kwanza. Wewe anko kile kitu unapinga tu. Unapinga tu. Haya, tukikaa humu ndani tutakula nini wote?
Sio kupinga. Wewe unajua anakokwenda, lakini
Sasa
Anko mwache tu aende. Anko, kila kitu ndugu wangu unapinga. Wewe ni mjomba wetu. Wewe ndo mama yetu. Wewe ndo baba yetu. Sasa ukimpinga huyu anko, unafikiri tutafanya nini sasa? Eh? Mimi nende kibaki tu kuna nini mjomba wangu?
kweli
Au unataka ugomvi tu kila siku?
na sio kana kwamba naenda kwa ajili ya kufanya mambo yangu. Naangalia familia yangu. Naenda kutafuta hela, maana nikiwa kule nikipata hata 10,000 nawatumia, mnatumia. Eh?
sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa nyinyi mlikuwa mnalazimisha, sihitaji mtu aondoke hapa. Na kama ataondoka kwa ridhaa yako, uondoke.
Mjomba sikia bwana.
Nimeshasema.
Haya, wewe kila siku mimi hapa nahangaika, unaona raha. Na unajua kabisa hapa kijijini vibarua vyenyewe sasa hivi vigumu. Eh? Acha mimi niende bwana. Sasa Mwenyezi Mungu anishushia neema. Rafiki yangu anitafutia kazi mjini, mimi siende.
Ni kweli kakaangu, wewe nenda.
Mimi naenda mjomba. Mimi naenda.
Kwani kaka mwache tu aende. Kwa sababu anko wewe kila kitu kipinga, unaweza kama ndani.
Kwa hiyo anaondoka, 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 yani kwa ridhaa yake.
Mwache aende. Mwache aende, kwani akienda kuna nini? Au mimi sipo humu ndani?
Sikiliza nikwambie na wewe. Yaani kama anaondoka kwa ridhaa yake, atanikumbuka. Atakwenda atanikumbuka mimi mjomba wake.
Atakukumbuka kwa nini? Wewe unaona yani kwanza humu ndani wewe unaona tunavyokula.
Kwani amekosa kitu gani? Hata kama tunahangaika lakini sisi tunakula.
Mwache aende, ameshakuwa mtu mzima huyo akajitafutie.
Pamoja nayo, mwache aende.
Eh, mwache aende. Kwani kuna shida gani?
Hivi vitu vya ajabu sana. Mtoto kwanza kijijini kwenyewe huku hawezi kufanya kazi, leo anakimbilia mjini.
Wewe kila kitu eti anko tu anatoa.
Huu ni upumbavu. Kadanganywa. Lakini najua yatampata. Mimi namueleza hataki kunielewa. Atanielewa tu. Pumbavu kabisa.
Ali.
Niambie kaka.
Sasa mdogo wangu,
Niambie kaka.
mimi ndo naenda. Ila mama akija uonge naye.
Haya. Mimi nakutakia safari njema kama dada yako, kama mdogo wako.
Sawa.
Akija, usiwe na wasiwasi. Ila si unajua tena kakaangu unapokwenda. Uwe makini. Ndo kakaangu peke yangu hapa, hamna kaka mwingine. Kwa hiyo sababu matatizo nahuzunika kwenda, ila basi sababu ya basi sawa kaka.
Usijali, mimi nikifika kule tutakuwa nawasiliana, sawa? Haina
Mimi nakutakia safari njema.
Hanje, unaenda wapi?
mjomba, mimi naenda bwana.
Hanje, lakini kwa nini unielewi? Hanje, unaondoka. Kwa nini unakuwa hivi? Hawa watoto mbona siku hizi hawana adabu? Yaani asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Atanikumbuka huyu pumbavu yake. Acha aende. Yaani huyu, yaani amenichanganya kwa kweli.
Dadangu samahani, bahati mbaya tu.
Bahati mbaya vipi? Yaani unapambia pambia tu watu mjini hapa ujue.
Hamna, nilikuwa naangalia vitu huku dadangu. Samahani.
Em nenda.
Kaka, kule kwetu vitu kama hivi mpaka huwa na 200 ndo angalie.
Vitu vya kawaida tu hivi mdogo wangu.
Lakini kule si unajua kijijini bwana. Ila kaka umejitahidi, TV, kabati, kitanda, mashuka mazuri mazuri tu.
Kawaida tu hivi ni vitu vya kujituma. Ukijituma utavipata tu hivi vitu. Wala usiwe na wasiwasi kabisa.
Maisha kazi kaka unaifanya na kuingizia hela.
Yeah, cha msingi ni kuwa mvumilivu na kujituma pia, sababu mtu kama mimi nafanya kazi ya kusambaza maji kwenye mkokoteni. Kwa hiyo Ni hali ya kujituma.
Sina shida, tutapambana. Sisi wanaume bana.
Usijali kwa sababu nilikuwa nafuatilia utaratibu wa mkokoteni ili na wewe uanze kazi mara moja.
Sawa sawa. Sina shida.
Okay, basi mimi ngoja nipumzike, maana kesho natakiwa nitoke mapema.
Sawa, ngoja mimi niangalie angalie, sina jua wana kule mara mwisho yenyewe kuingia. Kwa siku nyingi sana.
Hamna shida.
Ule mpaka uwe na 200 bwana. Ah, na mimi nitalala lakini. Ah, mwanaume amka saa nyingi.
Ya, najiandaa andaa. Nataka nitoke hapa mara moja nikajaribu kuandaa mkokoteni. Nitafanya fanya kazi by saa 6 nitarudi.
Basi sawa, mimi nitakusubiri.
Sawa, lakini
Sawa, mimi nitakusubiri.
basi kuna hela hii hapa. Utazunguka hapo nyuma kuna duka kununua chochote kwa ajili ya kufungua kinywa.
Sawa, haina shida.
Yeah.
Haya, sawa.
Wa mtaa huu?
Ndio, mimi mgeni. Nimekuja jana.
Oh. Nyosha na hii barabara, utakata upande huu wa kushoto utakuta duka.
Kwa kona kule.
Hani hapo hapo utaliona hilo duka.
Aya, asante dadangu.
Aya, kwa hiyo.
Nashukuru.
Aya.
Ah, niambie mtu mzima Juma. Nakuaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Udi aise.
Niambie.
Fresh.
Naona unachomoka.
Ah, nachomoka mwanangu, hapa maji hakuna.
Hamna maji?
Hamna maji.
Niko dadadeki. Alafu nilikuwa na order sasa za watu wawili dumu 10 10.
Da, tushakosa hela tayari.
Sasa inabidi ni paki mchuma hapa nikamtafutie dogo mkokoteni na yeye aweze kupiga piga.
Mdogo wako.
Yeye kuna dogo ametoka bushi aweze kupiga piga na yeye, si unajua?
Ah, okay, mdogo wako eh?
Eh.
Basi sio mbaya.
Hamna noma maisha.
Vipi lakini? Kwani una uhakika kulipata?
Ya, kuna jamaa wakati natoka asubuhi nikawa nimempigia simu.
Okay.
Kanaambia niende tukaongee, lakini si unajua vitu vya mjini hapa kila kitu hela.
Basi fresh.
Poa.
Haina noma. Kama na mimi nitalibahatisha nitakushtua.
Hamna noma basi.
Basi poa.
Niambie ndugu yangu. Shwari. Naona naangalia TV. Sasa mimi nimerudi, nilienda huko kuangalia.
Eh.
Mimi nimerudi. Kwa hiyo nilienda kuangalia mkokoteni. Mkokoteni tayari umepatikana. Na cha msingi hapa ni kujiandaa nikakutambulisha kwa washikaji kwa sababu ile ni ofisi.
Sawa, haina shida.
Na kesho na kesho kutwa mimi sipo, wanakusaidia.
Eh.
Kwa hiyo jiandae.
Sasa hivi.
Hata hivyo.
Sawa.
Twende.
Sasa mfano Abdalla Makame yule mtoto utamfananisha nani hapo Simba?
Yaani unavyozungumzia Simba usiongelee kitotototo, ongelea kiutu uzima, kwa sababu ile ni timu moja ambayo ni ya kimataifa.
Ah. Wewe timu yenyewe inatolewa na tauni nani nini ile? Nini? Udi Songo.
Ah, ni aje?
Ah, bwana Juma.
Oi Frenki ni aje baba?
James. Unakuaje?
Kama kaa.
Naona mmechini.
Ni aje baba?
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Naona mnasubiria foleni.
Ah, sinaona kina mama walivyojaa pale.
Tumepozi tu hapa, watu wamejaa. Leo ni shida.
Au sio? Au sio?
Ah, si hatari sana.
Mimi nahisi huyu ni mgeni kabisa kwenu.
Leo ni shida.
Hilo ni kweli.
Ndio. Ni ndugu yangu anaitwa Hanje. Ya, tutakuwa pamoja hapa. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu. Naombeni ushirikiano wenu.
Unafanana kinyama. Kumbuka na mdogo wako aisa jamaa.
Da, hongera jamangu.
Aise, karibu sana Hanje.
Wewe James wewe.
Sijiweni.
Asante kaka, ina shida.
Karibu sana Hanje.
Kama kawaida.
Asante sana, nashukuru.
Si tupo hapa tunahangaika.
Sawa.
Sasa bwana Juma.
Asante kaka.
Hapa ndo kijiweni.
Tupo bwana mdogo wetu.
Sasa nashukuru kaka.
Kama kawaida.
Ah, sasa bwana Juma.
Umeona?
Naingia mara moja hapo mgawani ili tupate msosi, tukirudi hapa tunapiga story nasubiria order.
Ah, basi pamoja.
Fresh.
Poa basi.
Kama kawaida si tupo hapa tumepozi.
Hamna noma.
Poa ndugu zangu.
Karibu sana Hanje.
Haya, poa poa. Tupo kijiweni hapa.
Poa poa.
Nakwambia hivi, washaondoka sasa tumalizane mimi na wewe mchezo. Dogo ni aje?
Sasa taratibu gani wewe brother?
Tulia mdogo wangu, mimi natulia.
Hebu tulie. Hebu acha mambo yako bwana. Wote tumekuta mimi kwenye foleni mshikaji ngwe vibaya mno. Oa James, tuheshimiane mwanangu. Nakuheshimu.
Hapo dogo sasa ushakuwa na kiburi.
Hapana, umenikuta kwenye foleni hata kama.
Ushakuwa na kiburi. Dogo ushakuwa na kiburi. Oya dogo sikiliza bwana. Oya dogo sikiliza basi.
Acha unamwaga maji bwana.
Utakuja
Wote umenikuta mimi nachota.
sasa na dumu mbili kwa mpaka nikusubiri madumu yako.
Hata tumbili ukae foleni.
Hapo dogo nisikilize. Utakuja kusababisha balaa.
Wewe acha mambo ya ajabu. Acha mambo ya ajabu utakuja.
James.
Unataka kuniletea nini?
Juma, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Udogo ushakuwa na dharau. Sikiliza. Udogo ushakuwa na dharau. Udogo ushakuwa na dharau Juma, sikiliza. Acha nikuoneshe. Ndio itabidi nikuumize.
Bwana.
Itabidi nikuumize. Hapa dogo nitakuja nikaue. Hapa dogo nitakuja tulia, tulia, tulia. Wewe uniwezi miaka 100, uniwezi. Miaka 100 wewe uniwezi dogo. Tulia. Au nataka kukuletea balaa.
Acha tulia. Hebu tulia. Nimekwambia tulia. Tulie.
Sasa dogo amekuja nikavunja vunja.
Hebu sikia basi. Unajua ni zamu ya Hanje. Hebu tulia kwanza amalize na wewe utachota.
Haiwezekani dumu 10 kwa dumu mbili wapi na wapi mimi na dumu mbili.
Hebu tulia basi kwanza. Unakuwa mtu mzima alafu cheki watu wanavyokuangalia.
Bwana kuheshimu sana. Fresh kama vile hebu nichotee hizo dumu zangu mimi ngoja nipite zangu hivi nipumzike.
Nikapoa basi mwanangu. Sasa mambo gani hayo mnakuwa
Dogo nataka kuniletea balaa. Nitakuja nikachome chome macho akachali.
Bwana,
mshikaji, unajua vitu vingine mnakuwa kama
lakini nikakuta kwenye foleni brother. Mimi nimeshida na shida gani?
mnaonekana kama watoto.
Kwenda nikamkuta mwenzake hapa brother. Nani kamkuta mwenzake hapa?
Hebu sikia. Wewe chota zamu yako ishe aingie huyu mshikaji.
Oyo brother.
Mwambie.
Niaje?
Oh, inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Umetulia?
Kama sawa.
Sasa brother. Mwanangu asubuhi mdogo wako kaniletea balaa.
Balaa gani tena?
Wakati nachota maji pale kamekuja pale kaanza kuletea balaa kanisababisha mimi fujo. Wakati mimi mwanangu alikuwa na dumu hizi, kameniletea fujo.
Acha ujinga bwana, hivi balagani nimemsababishia huyu mjinga tu ana akili. Kabisa yani.
Kasababisha fujo gani?
Anikuta mimi, ngoja sikiliza brother.
Naam.
Mimi kanikuta asubuhi sawa?
Ndio.
Niko kwenye foleni.
Aha.
Na nachota maji pale bombani. Anatoa dumu zangu anaweka za kwake. Hivi hiyo ni akili matope.
Aka dogo mimi nakasikiliza.
Angesubiria kwanza nimalize.
Kweli anayoyasema?
Ana akili huyu.
Brother, mimi wakati mimi nishafika kabla kenye kanafika kana kinga maji mimi nishafika.
Achana naye bwana, Wacha mambo yako ya ajabu.
Mtu hawezi kuzana ama hawezi kuleta ugomvi pasipo na utaratibu ambaye haupo.
Huyu dogo sasa hivi ana kiburi, ana kiburi.
Hizi mifuniko yake kwa.
Sikia, mimi huu ugomvi niliuona mwanzo mwisho. Unasikia? Sikieni kwanza mimi na sawa.
Hebu mwambie bwana.
Mimi ugomvi wote nimeuona, sawa? James katoka kule moja kwa moja hadi huku akiwa ameshikilia dumu zake. Nikajua labda moja kwa moja mshikaji anaingia kwenye nini? Kwenye foleni kule.
Kwenye foleni.
Lakini cha ajabu mshikaji kaenda moja kwa moja hadi kwenye koki kafunga.
Eti alivyo ana akili. Mimi nilimkuta kwenye foleni yeye. Hiyo ni akili kweli?
Ananiita sina akili. Huyu dogo sasa hivi kazidi hii.
Sikia.
Unasikia?
Sikia basi.
Sasa hivi ananiambia sina akili, ananiambia sina akili.
Mbona unaongea sana? Sikiliza. Unajua hapa tunaishi kama ndugu. Natakiwa tupendane. Mmoja anapoenda tofauti, tunaelekezana. Nataka ufanye hivi, sio hivi.
Ndio inavyotakiwa.
Si mnanielewa?
Yaani walichokifanya asubuhi mimi sikutarajia kabisa.
Eh?
Sio tu alichokifanya, alichofanya yeye.
Yaani mimi najua labda hawa ni watu wazima wanajielewa, lakini hatua mwisho watu wamepigana hadi wameenda kupitizana kwenye
Ah.
Basi fresh brother, kama vipi?
fence kule mwanangu.
Fresh wanangu. Kama vipi ni aje, ila huyu dogo acheki sana kwa sababu mambo sasa hivi anapozidi kwenda, nitakuja nimuumize.
Unajua kuna
Sikia mwanangu.
Ananiita mjinga mbele za watu, sio fresh.
Na wewe
unaweza ukawa mjinga kweli kwa sababu umetoka huko unataka foleni sio yako alafu unataka uingie pale.
basi fanya aishe brother. Brother, mimi nishamalizana naye, fanya aishe, tuanze tuwaishe maji.
Unaona?
Haina neno. Nyie waisheni maji, lakini hichi kitendo cha leo
Fresh wana. Mimi napita zangu hivi. Basi poa.
Hata kaa. Hasa unapeleka wewe?
Haya.
Sukuma toroli. Acha nipeleke. Poa basi, haina noma. Ah, leo nazipiga mzee.
Eh?
Leo nazipiga hatari.
Ndio hivyo bwana, utafanyaje?
Oi, oi, boy.
Oe.
Mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh. Sasa sikia, nimeagiziwa upeleke maji basi kwa Mabaraka pale.
Ndio. Ah, Mama Baraka.
Eh.
Ah, yule bonge.
Ehe.
Alikuwa anataka dumu ngapi?
Asijajua nyinyi mnapelekaga mangapi.
Okay, fresh. Napeleka. Sasa dogo.
Ndio kaka.
Sasa chukua hizi hapa dumu, mpelekee Mama Baraka yule bonge yule. Eh, ndio.
Ah, poa basi, haina noma.
Poa, mimi ngoja niendelee kujaza.
Haya. Maji asubuhi kidogo yalikatika. Ndio maana nikawa sijapiga tena.
Kiangazi sio maji yanakuwa ya shida. Oh, samahani.
Bahati mbaya dadangu.
Mbona unakuwa uko makini na kazi yako?
Sijamwagika tu kidogo dadangu.
Yamemwagika kidogo nini bwana, unanimwagia mimi maji, unashindwa kuwa mstaarabu wewe vipi?
Sasa bahati mbaya dadangu.
Ah. Hey, kaka wanataka wewe vipi?
Ni dumu tu nateleza, tunaona hii.
Wewe dumu mara mbili zote dumu.
Hamna dadangu.
Maji.
Dumu ngapi?
Moja.
Ah, samahani, sio unanikumbuka. Kuna siku nilikuomba unielekeze duka liliko, nilikuwa bado mgeni hapa mjini.
Hapana.
Oh, nishasahau, niambie.
Safi mzima.
Mimi mzima za kwako.
Safi. Samani, najua na haraka, mimi pia na haraka, kuna mahali nawahi. Kama utajali, naomba unisaidie namba yako ya simu, nitakucheki baadaye.
Namba yangu mimi?
Haya kwako.
Ah.
Niandikie, mimi nitakucheki, wala usijali bwana. Kubadilishana namba ni mambo ya kawaida.
Sawa.
Haya basi. Okay, asante. Hivi unaitwa nani vile?
Haya. Twa bahati.
Oh, Ribati. Basi mimi nawe tuna bahati kuonana.
Itakuwa. Haya, bye.
Haya, poa.
Ah, dada Eva.
Mm.
Niambie rafiki yangu.
Poa. Vipi?
Kwema?
Kwema.
Mambo fresh kabisa, sio?
Ndio hivyo.
Sasa mimi napita zangu hivi mida basi. Mida.
Hebu subiri kidogo.
Ah.
Ngoja kidogo. Vipi, yaani sasa hivi unajua nini? Maji ndani kwangu hamna. Samahani, unaweza kupitia pale bombani kwa mbele mkaka wa maji aniletee?
Yupi? Yule jamaa mfupi mfupi yule?
Yule mweupe.
Monge monge kidogo, sawa?
Eh.
Okay, hamna shida.
Ah, basi poa.
Haya, poa, pamoja sana.
Haya.
Kwema kaka.
Wewe inakuwaje?
Niambie. Aisee, nilikuwa napita zangu pale hivi.
Ndio.
Nilikutana na mdada mmoja mweupe hivi anaitwa Eva.
Ah, Eva.
Akasema umpelekee maji mwanangu.
Okay, fresh. Ni mteja wangu sana huyo.
Sio?
Mwanangu.
Poa basi mwanangu.
Fresh.
Haya, poa.
Fresh.
Haya.
Ah, naambia Eva.
Poa, karibu.
Shwari.
Safi.
Kama kawaida.
Fresh, karibu.
Shwari. Ah, nimekutana na dogo moja hapo.
Mm.
Kaniambia unahitaji maji.
Ah, nimwagiza ndani kwangu maji yameisha.
Kuna labda ni ngapi?
Naomba 3,000 tu.
Tatu.
Mm.
Naomba hela basi.
Unajua sasa hivi sina hela. Sawa. Kwa hiyo uje kesho kuchukua pamoja na ile ya juzi.
Okay.
Mm.
Lakini nilikuona stand siku fulani unazozana na dogo mmoja hivi.
Ah, yule mwembamba hivi mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo basi unajua tena mweu mweu yule.
Ni ndugu yangu ametoka kijijini.
Oh, kumbe ndugu yako.
Ndio.
Basi sawa bana. Wewe una mwelekezo, unajua hapa mjini?
Ni kweli. Poa, naye anapiga kazi kama hiyo. Kwa hiyo kama siku nyingine usiponiona unaweza kumuona dogo.
Ah.
Yupo kijiweni pale.
Ah, basi sawa. Poa.
Haya, poa.
Haya.
Haya. Ah, John.
Nakwaje baba?
Poa, inakuwaje?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh.
Ngoja tuzike hela za watu. Basi hii hapa mwanangu.
Au si nibaki nalo.
Jero utanunua na vocha.
Basi fresh utanicheki.
Leo kutoka nita.
Baadaye.
Hamna noma shemu. Haya hapo.
Aregwanya Antonio ambavyeni muosia. Are mahasiko iforese anginyagyosia kurenda Antoni. Mokana gogofolie bebe. Are golia golia golia. Kama hasiko osia. Eh nena.
Vipi kaka?
Salama. Saizi.
Salama.
Dadangu, samahani. Usikilia ilikuwa dhamira yangu.
Ah, hata sijali, nishaongea na kakako amenielekeza. Nilikuwa na shida na maji, vipi naweza nikapata?
Ah, hapa nimebakisha domo mbili, sijui ilikuwa unahitaji domo ngapi?
Ah, usijali, hizo hizo zitanitosha.
Wapi huku au?
Ndio.
Ah. Twende tukapita dadangu.
Ah, vipi unadai shilingi ngapi?
Kwa 1000 tu dada.
Sasa shika hii hapa. Hiyo nyingine itakusaidia kunywa juisi. Unajua juisi ya baridi baridi, unajua jua kali sasa hivi.
Sawa, asante. Ah, basi baadaye.
Sawa, samahani kidogo.
Ndio.
Una simu hapo tubadilishane mawasiliano ili nikihitaji maji.
Ah. Hii hapo.
Hai hapo.
Kwa Eva. Ah, nitakutumia SMS baadaye maana sasa hivi sina salio.
Ah, basi poa.
Ah, bye.
Halo. Halo. Nimefika hapa kuna nyumba moja hivi nyekundu nyekundu hivi, sasa sijaelewa upo kwa wapi. Ah, haya poa basi toka. Haya poa nikusubiri. Haya.
Potea nyumba karibia zote yani zinafanana.
Yaani nashukuru Mungu nimekupata mpenzi wangu.
Au sio? Pia nina furaha sana kwa sababu ni muda mrefu sana.
Kweli?
Yeah.
Haya.
Lakini leo si utalala?
Mamangu ni mkali kusema ukweli. Sidhani kama nitalala huko.
No.
Okay, lakini basi nitatumia muda mchache.
Ah, brother.
Niambie mdogo wangu.
Safi kwa.
Kwa hiyo naona nageuka.
Mwana nimegeuka.
Niko na shemeji yako hapa.
Ah, shemeji karibu.
Asante.
Rose.
Be.
Mdogo wangu.
Mambo.
Poa, karibu tupo.
Sasa mimi natoka kidogo.
Asante.
Sawa, haina shida.
Ngoja nitoe kwanza shemeji yako.
Haya, poa, ngoja mimi nipumzike maana nimechoka kweli kweli. Daniel. Chinjo but. Kwamba tupigane siku na. Unajua nini mwanangu? Cheki yani nilivyotukusika. Mbu cheki.
Ah, na kweli umetutusika mwanangu.
Mbu.
Lakini huku mjini kuna mbu kweli ya.
Noma.
Yaani huku mjini mbu zipo nyingi kweli.
Umbu hatari mshikaji wangu.
Ah, huku ni shida.
Yumo. Unaona? SMS.
Ni SMS tamu lakini. Ni SMS tamu lakini. Ila huyu si Eva huyu.
Mimi nashindwa hata namjibuje. Maana kila siku SMS, kila siku piga simu mara sipokei.
Ni sawa, lakini unajua kuna zali huwa zinatokea sikatai. Lakini sio kwa hiari. Hili sio zali.
Hasa mimi nahisi namuuza maji wapi na wapi ndugu yangu. Tuachana naye. Tufanye kazi zetu ambazo zinatuhusu.
Haina noma.
Unaona bwana? Tuachana naye. Hebu ngoja nijaze maji hapa hizi dumu.
Basi fresh. Mimi mwenyewe kuna dumu kadhaa hapa natakiwa nipeleke mtaa wa kina Mama Asha kule.
Ila wewe unazinguaga kinoma.
Kwa nini?
Kila siku wewe ukosi kuuza dumu 20.
Poa, habari.
Niambie. Eva, mambo vipi?
Uko poa, mmetoka wapi?
Tunatoka zetu huko.
Mm.
Kwa tunaingia hivi mara moja.
Ah, sawa. Samahani Frank, naomba kuongea na Anje mara moja.
Okay, bila samahani.
Sawa.
Wewe utakaa.
Poa basi nakuta mbele poa. Mzima.
Mzima, mbona kupiga simu yaani upokee na kutumia message ujibu, kwa nini?
Hapana, sina nia mbaya labda kutokujibu SMS zako au kutopokea simu. Unakuta niko busy pale kijiweni, nasambaza maji kijiweni au sehemu mbalimbali nini kwenye migahawa. Si unajua simu kupokea simu itakuwa ni ngumu.
Sawa, lakini mimi najisikia vibaya unapokuwa ujibu message au upokee simu zangu.
Ah, Eva bwana, sio najisikia vibaya.
Kweli?
Itakuwa ni yani niko busy. Eh? Usijali. Kwani kuna shida?
Basi. Sawa, tatizo lipo ndio.
Tatizo gani?
Ndio kama hilo.
Haina shida, nakusikiliza.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Naomba fumba macho.
Ah, macho tena Eva, nifumbe macho yani kitu kuniambia, sinasikiliza kwa masikio.
Wewe fumba macho.
Okay, sawa. Eva, ndio kitu ambacho nataka kuniambia?
Ndio hicho nilichotaka kukwambia.
Ah, haya bwana, poa.
Ah, sawa, bye.
Bahati, nilikuwa nimechelewa, kuna kazi nilikuwa namalizia.
Yaani umechelewa hatari.
Ni kweli nimechelewa. Kulikuwa na kazi namalizia. Ila kwa kuwa nimefika hapa hamna kinachoharibika.
Napigiwa simu na mama, natakiwa niwe nyumbani hapo.
Ah, Bahati, usifanye hivyo basi mtoto mzuri.
Hapana, haitawezekana.
Basi sawa, nimekuelewa. Ni lini sasa tunaonana hivi?
Tutachat kwenye simu.
Sawa, haina shida.
Haya, bye.
Ah, basi sawa. Haya poa. Ngoja nikutumie huyu hapa SMS. Maana sio kwa kulalamika huko, oh, ujibu SMS zangu. Haya, ukipenda wana upendeke. Haina budi sasa. Mtu mkali kama yule.